Mpo wazima, mpo fresh kabisa, Mungu anasaidia. Na sisi huku kwetu yani tunasema alhamdulillah ambao wako fresh. Nadhani kwa raundi ya pili naniona tena nawajia ndugu yenu. Kwa na mnavyoniona nipo na watu wengi pia kama jinsi mnavyonizoea. Ni mtu ambaye sizoei sana kuwa mwenyewe, sizoei sana kuwa mpweke. Na taarifa mpya sana kwa ajili yenu. Taarifa yenyewe ni swala la utambulisho. Nadhani nilikuwa najuza juza kwenye media tofauti tofauti. Oh, mimi sio nitambulisha wasanii, sio nitambulisha wasanii. Kama jinsi mnavyoona hapa. Nadhani mdogo wangu hapa mnamuelewa, mdogo wangu mwingine mnamuelewa hapa. Pia na kidogo mnamuelewa kijana, pia mnamuelewa kijana. Lakini nataka muelewe zaidi, itakuwa ni vizuri. Mimi nimetaka kuwajuza kwamba nimesajili wasanii wawili wape Bana Ponga ili tukue wasanii watano kama jinsi mnavyoona hapa. Hapa upande wangu wa kulia kuna mmoja, kushoto pia kuna mwingine. Kwa nadhani kwa mambo mengine yote makubwa watajitambulisha kwanza, ndo tunaanza na mambo mengine moja mbili tatu. Kwa hiyo nadhani tungeanza na hapo kwanza eti.
Habari za sasa hivi jamani? Salama. Ya wazima wazima. Ya kwa majina mimi naitwa Jay Pro. Kwa majina naitwa Jay Pro, nashukuru sana. Na nizidi kuomba support kutoka kwenu ndugu zangu, naomba mnipokee vizuri, mnisapoti. Ya na pia natoa shukrani pia kwa brother kwa kunielewa mdogo wake na kwa kunifanya leo niko hapa, kwa kunikubali. Ya natoa shukrani kubwa sana.
Upande mwingine hapa.
Ya habari za sasa hivi jamani, naitwa Jison TZ, nafikiri wengi wenu mnanifahamu. So nashukuru sana kwa blaza kunipokea kwa mapokezi mazuri sana, na kingine nashukuru kwa sababu alinielewa. So hata nyinyi pia mashabiki zangu wote, naomba support. Nimerudi tena kwa sababu nilikuwa nimekaa muda kabisa kimya. Nimerudi tena kwa sasa, tutakuwa nafanya kazi hapa Bana Ponga. Ya ndo kama hivyo, naomba support yenu sana.
Ya, nadhani kwa majina mmewasikia. Upande wa kulia hapa anasema anaitwa Jay Pro. Upande wa kushoto anaitwa Jison TZ. Nadhani hao ndio wasanii ambao mimi nimeamua sana kuwasajili. Nadhani wana makazi baadhi. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia hapo awali waliwaona. Lakini sasa hivi hapa ni kama tu ni wapya. Yaani hapa kwangu ni kama hawana kazi tu. Yaani hapa ni kama umeanza mwanzo. Si unajua ukiingia hapo unatakiwa uje tofauti. Kama ulikuwa hivi unakuja kuwa mtu mwingine tofauti. Kwa hapa jamaa wamekuja kuanza maisha yao ya muziki Bana Ponga. Nadhani mpaka waje kuletea utambulisho hivi ujue tayari washakuwa kwenye mambo mengine ya mikataba kama jinsi inavyojulikana. Na ningeomba sana ndugu zangu au masapoti wangu au mashabiki zangu msapoti vipaji vingine ambavyo nimewaletea. Nadhani mimi nikitaka kuleta watu siletagi sana vibovu. Naangaliaga hapa na huyu hapa kwa hatua hizi, nikifikisha kwa watu yes tutakuwa na hatua fulani. Ndio maana tena nimeamua kuwaletea vijana hawa, muwapokee, mwafanyie fair ndugu zangu. Na nadhani siwezi kuwa na kimbilio nyingine tofauti na kwenu. Tuna mambo mengi sana ya kufanya, mengi sana. Nimeona kwanza kabla sijaanza kufanya yale mambo nionyeshe kwanza njia ipo wapi na mengine yanafuatia. Nadhani kama kwa upande wenu kama ndugu zangu mnaweza kuwa na swali moja mbili tatu, ningewakaribisha tu muulize, afu mengine tutayabonga zaidi. Karibuni. Watu wa media ningeomba sana kama kuna swali moja mbili tatu mnaweza kuwa na ulizo, ingekuwa ni vizuri, alafu mengine tutaongea zaidi.
Ya, asante.
Ndio.
Ya, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, ni mtangazaji kutoka Alexander TV.
Ndio.
Na ningesema kwanza karibuni kwenye industry. Swali langu ni kwamba siku za nyuma hapo tuliona uliweza kutambulisha wasanii. Uliweza kutambulisha wasanii alikuwa ni Sam TZ pamoja na Zumabu. Kwa hapa tunamuona Sam TZ peke yake, Zumabu hayupo.
Ndio.
Lakini pia ningependa kugusia hapo hapo, tunaona unatambulisha wasanii wa kwa awamu ya pili na wakati hao ambao uliwatambulisha kabla hatujaona kazi zao. Hii ikoje?
Fresh ni kitu kizuri. Nadhani kwa makazi, nadhani Fisi mna kazi zake sana tu mnaziona. Na Sam pia kuna kazi yake baadhi ambayo ameifanya hapa muda sio mrefu. Pia kuna kazi zake zingine ambazo bado zimewekwa. Unajua Bana Ponga hautoi tu kazi kwa kukurupuka, hapana. Unatakiwa angalie hapa hii ni hiti, hata ukipelekea watu wataiona na kuisikiliza vizuri. Kwa hiyo ndio maana baada ya Sam kufanya hivi tukaingia kwenye maongezi pia na viongozi wengine ambao wako juu yangu. Nikajaribu kuwashirikisha hili swala. Kwa itakuwa ni vizuri, maana mimi ni mtu sasa hivi, ni mtu ambaye sasa hivi ninafikiria kuwa na hatua za nje sana.
Kwa hiyo nikawa sasa nikiwa na hizo hatua za nje nje, afu hapa nyumbani kwetu nimepaacha, kwa mfano sikuacha vijana wapo imara, itakuwa ni vibaya. Nikamwacha niongeze vijana wengine ili hata mimi nikiwa sipo wafanye vizuri. Unajua mimi kazi yangu ni kusupport. Na kama ulivyozungumzia hapo swala sijui ya Njubu na Sam TZ. Yes, ni halali niliwatambulisha, na kama Sam TZ mnavyomuona hapa yupo. Na Njubu yupo tu, sema bado kuna vitu baadhi havijakaa sawa kwa upande wake, lakini yupo. Yeah. Ndio.
Okay. Tunaona lebo nyingi zimevunjika, lakini kwa upande wa Follow Bugatti anazidi kuongeza wasanii na kuwasign. Unahisi kuna urahisi gani kwenye kusaini wasanii kwenye kipindi hichi kigumu cha management?
Ya, mimi naona ni urahisi upo sana kwa sababu mimi nimejipanga vizuri. Ya, unajua mpaka mtu afikie hatua ya kusaini wasanii au kutambulisha wasanii wengine ni kufuatana na jinsi gani alivyojiseti. Mimi life yangu sana ni ya kuwekeza kwa watu. Kwa kama nakuwa naelekeza vitu vyangu kwa watu wengine na kuwekeza zaidi, waga najua hapa kuna mafanikio. Kwa kama mimi nipo sehemu fulani na kama kuna watu wengine wanahitaji kupata nafasi nilionao hata kidogo, waga najiwekeza sana kuwa support kama naona wenyewe ni watu ambao wanaweza kusapotiwa. Ndio maana mimi namwaga sana kutambulisha wasanii. Kwa sababu naonaga watu ni wasanii ambao wana kitu na nikikuwa nao itawafikisha tu sehemu, ndio maana waga sana support, waga siangaliagi ugumu wala kitu gani. Yeah.
Tukiangalia kwa sasa hivi ni kama miaka sijui miezi sita sijui miezi mitano sasa hivi hatuoni kazi za Young Fizz, akina Sam TZ, akina Njubu, hatuoni.
Ndio.
Vipi, umejipangaje kuhusiana na hawa?
Ya kwa swala la kazi kwanza Young Fizz kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa na sisi kwa upande wa YouTube yake. Ila nadhani sasa hivi mambo yako fresh. Upande wa Samu ni miezi kama mitatu tu kama sijakosea, au minne, lakini kuna kazi yake sasa hivi ipo mjini na watu wanaisikia mpaka muda huu watu wanaruka nayo. Na kuhusu swala la hao wengine kazi zipo. Nadhani nitakapofika kwa Kiswahili cha nyumbani kwetu, yani siku ya tatu hapa. Siku ya tatu hapa kuna kazi nitaposti ya kuwashirikisha wote kwenye channel yetu ya Bana Ponga Family. Alafu baada ya hapo tutapangia pia tarehe za wenyewe, maana itakuwa baada ya wiki moja wasanii wawili wanaposti. Yaani kwa mfano leo Sam TZ anaposti na Jisan, wiki ijayo anaposti hapo Jay Pro anaposti na Young Fizz, kwa ndo mazingira aliyopo, kwa nawaandalia vizuri kifupi.
Yes, tungetamani kujua kitu ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuwasajili au wasanii wawili ambao uko nao pembeni, upande wa kushoto na upande wa kulia.
Yes, maana nilikuja kuangalia ladha zao pia sipo nazo kwenye lebo. Kwa nikaangalia, kwa nikichukua ladha ya Jay Pro na Jison kwenye lebo yangu nitakuwa nimeweza, kwa ndio maana nimewasajili. Nimeona ladha yao kwangu ina umuhimu sana.
Na ni kazi gani ambayo uliwahi kuifanya ambayo uliona labda imetisha sana kwako?
Ya, kama Jison hapa kuna kazi fulani niliyokufanya naye hapo awali inaitwa Machi, sijui Machi wane Machi ya.
One machi.
Nimefanya nayo kazi, tulikuwa tunashirikishwa na Wizgenge mle ndani. Nadhani madogo niliwapiga vizuri, walielewa kitu. Nilifanya na madogo ile kazi nikasema huyu dogo mbona kama ana kitu lakini kama anavokaa yani akaikai vizuri hivi, sijui support yake yupo wapi. Nikajaribu kutafuta hata uongozi wake nikaongea nao, akaona kitu kipo vizuri, nikashirikishwa dogo nikamuelekeza. Mpaka sasa hivi niko naye hapa, nadhani mpaka kwenye uongozi wake nimegusa. Yeah.
Ya, naitwa Roy OG, mlengada nikilenga waga sikosei. Mimi ni presenter kutoka Alexander TV.
Ndio.
Ya, swali kwa sio. Ya, tutarajie hao wasanii wapya kazi zao kuziona kwenye channel ya Bana Ponga Family au kila mtu atakuwa na channel yake?
Kuna kazi baadhi za Bana Ponga watakuwa wanaonekana kwenye channel za Bana Ponga, na kuna kazi zao pia ambazo zinaonekana kwenye channel zao. Maana hapa kila msanii unamuona hapa na channel yake.
Au sio?
Yani kila msanii unamuona, hakuna ambaye msanii na channel ya 300 au 500 wala 900. Ni 1K kupandisha. Kwani kila msanii unamuona hapa hivi ana channel kubwa tu.
Ya, swali kwa Jison. Ya, before hapo tulimuona Jison anafanya kazi zake peke yake. Na labda ni kitu gani ambacho kilimshawishi Jison kuacha kujibeba peke yake ili akaingia tena kwenye kundi ili abebe?
Ya, unajua lebo ni kitu kizuri sana kwa sababu cha kwanza kina idea nzuri na kingine kina mashauri. Unaweza ukawa unaenda vibaya, mwingine akakwambia kwamba hapa unaenda vibaya, kaa hivi, unaona? Kwa hiyo ndio maana ikanishawishi mimi kuingia kwenye lebo kwa sababu kuna vitu vikubwa sana. Unaona hata kina Diamond wanakaa lebo, ndio maana vitu vinaenda sawa, unaona? Kwa hiyo nikaona niungane na kina jamaa hapa, vitu vikae sawa.
Ya, kiupande wako, ya, unahisi ukifanya mziki wa kwenye lebo utakufikisha mahali ambapo ulikuwa unahitaji kufika?
Ya, si unajua kama tutakuwa tunafanya yani kitu kinafanya lebo, kingine kinaenda kwenye akaunti yake mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa kama yani tunafanya kazi moja ku lebo na nyingine tunafanya kwenye akaunti zetu. Kwa hapo sio ni mbaya yote kabisa.
Kwa kurahisisha tu zaidi, labda yale ya jamaa hajajifafanua vizuri.
Yeah.
Yeah.
Urahisi upo kwa sababu hapa kujengeaga msanii na ashindwe kupata nafasi. Samu toka mumsikia hapa haijakuwa muda sana.
Lakini sasa hivi Samu ana, tuseme ana hit yake Samu mwenyewe, yeye mwenyewe tunao kushirikishwa, ni ya kwake binafsi. Ana hit yake Samu sasa hivi mpaka watu Samu anamtambua. Ni kwa sababu ya ile hit aliyoifanya, na ile hit aliipatia hapa hapa, ingawaje hapo alikuwa anafanya kazi, ingawaje zilikuwa hazitoki sana kivyo. Kwa hiyo kama amefika hapa, amejua hapo amefika sehemu nyingine tofauti. Hii ni sehemu nyingine kiasi kwamba ukija hapa kutembea tu, yani ile zile hatua zako sisi na wewe lazima tu upate nafasi. Kwa hiyo tumeshaanza matembezi naye, ikifika kianza kufanya kazi tu zaidi, mtamuona. Kwa hiyo msio na wasi kuhusu hilo. Yeah.
Okay. Kwa Jison TZ unaamini kwenye lebo na sio kwa peke yako?
Ya kiupande mwingine naamini kwenye lebo, na hata pia ambao wanajibeba wenyewe pia wanajiamini kivyao, lakini mimi kwa mawazo yangu naona kuwa lebo ni bora zaidi kuliko kuwa mtu mwenyewe, kwa sababu kuna mashauri mengi sana na kuna vitu vikubwa ambavyo vinaandaliwa ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuviandaa, unaona. Kwa hiyo ndio maana lebo ni kitu kikubwa, kwa sababu vichwa ni vingi. Kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa. Kwa hiyo yani ikiunganishwa hivi idea inakuwa kubwa sana. Unakuta hiti zinatoka kimpangilio mzuri kabisa, ndio kama hivyo.
Okay. Kwa labda unahisi kuna kitu gani cha tofauti ambacho kitabadilika baada ya wewe kutoka kujitegemea na kuingia kwenye lebo?
Ya vitu ni vingi kwa sababu hapa nimekutana na brandi kubwa kwanza, Follow Bugatti, Sam TZ, J Pro, Fisi. Kwa hiyo vitu vitakuwa vikubwa sana yani kifupi. Yeah.
Yes, J Pro. Inakuwaje bro?
Da, kama kawa brother.
Naona umepoa, umepoa bro.
Da, ndo asili yangu kaka.
Okay, J Pro, kuna swali moja hapa ambalo linahusiana na swala zima la muziki. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kufanya kazi na Follow? Tunajua Follow ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa hapa kwetu. Na sio Follow tu, wapo wengine wengi. Vipi labda ukaona makundi mengine ukaamua kuwa pamoja na Follow,
Ya brother, kwanza ni mtu ambaye mimi namkubaliki sana toka before. Yaani toka kitambo ni mtu ambaye mimi namkubali sana.
unamkubali?
Ya.
Na kilichokufanya mkubali ni nini hasa?
Kitu anacho.
Kitu gani? Tuweke wazi bro.
Kitu ambacho anacho mwenyewe unakiona anafanya nini?
Mimi namuona yeye. Sasa labda hicho kitu ambacho anacho wewe ndo unakiona. Mimi nataka nikijue hicho kitu ambacho unasema kwamba wewe anacho. Hicho kitu ambacho wewe umekiona, mimi nataka nikijue ni kitu gani?
Kitu ambacho anachofanya kwenye muziki kaka, labda tueleweshane vizuri.
Kitu ambacho anafanya kwenye muziki.
Ya.
Aya, basi poa. Kama unazungumzia muziki basi acha tuende kwenye muziki. Hivi ni wewe ni msanii wa namna gani labda kwa wale ambao hawakutambui?
Ya, mimi ni msanii ambaye naimba R&B.
Kanpi.
Ya, naimba R&B kaka.
Vipi, ushawahi kujaribu kupiga hip hop?
Hamna, sijawahi kujaribu.
Unajua kufikiria kitu kama hicho?
Wala sijawahi kufikiria.
Oh.
Okay, lakini pia nitamani kusikia kutoka kwa CEO mwenyewe Follow Bugatti kulingana na suala lake la kusajili wasanii. Inatokea sana mtaani kwetu kila siku nyumbani ni kwamba Follow anakuwa anasajili wasanii, lakini kwa brand inakuwa ni kama anajipeleka peke yake kuliko kubrandisha wasanii wake wa pembeni. Nataka nisikie kutoka kwako.
Unajua watu lazima ongee hivyo, lakini ukiangalia sana asilimia hata 80 wala 60 hivi waga sana nafanya na wasanii wangu sana kazi. Ukiangalia hata kwenye hiti zangu za mwisho hapa mwezi wa 11 12 hapa, hiti yangu ya mwisho nimefanya na wasanii wangu. Kiasi kwamba ningeamua kufanya mwenyewe ningefanya. Kwa hiyo nipige hesabu nimefanya hapo Wabwelwa, ipo sokoni kwa ajili ya kuwapeleka na watoto wenyewe, acha nifanye naye kazi ili pia kwa mimi ni mtu ambaye sana gawa. Mimi siwezi kufanya kazi kwa kujibeba mwenyewe. Hata kwenye safari zangu sijisikiaje nisafiri mwenyewe, lazima nitembee nao kwa sababu ile kutembea nao ndo naonesha vitu vingi. Kwa watu kama wanafikiria nafanya kwa ajili ya kujipeleka mwenyewe, hapana. Mimi sipo kama sehemu zingine tuseme kwa upande huu.
Okay, lakini pia mikataba inakuwa naweka sana wasanii wa kwenye lebo kuwa chini. Nataka nijue swala hilo linamzungumzikaje mtaani kwetu huko.
Unajua kila lebo na mkataba wake na kila lebo na mikakati yake. Labda ya kwangu haipo hivyo sana. Yaani ya kwangu tuseme msanii kwa kutoa kazi anakuwa na urahisi sana. Anakuwa na njia kubwa sana, tena njia nzuri sana ya kufanya kazi tu na apate mwanya chapo. Ndio maana Samu alivyokuja kutambulishwa alikaa sana kimya muda, lakini alivyokuja kuachia kazi moja tu ikawa imempatia jina. Kwa hiyo aliandaliwa mazingira. Kwa hiyo jisikieni huru na imani hapa mtu yote akitoa kazi kwa muda huu ana njia kubwa tu.
Okay, lakini pia swali moja kwa J Pro, nafikiri bana, karibu sana kwa muziki wetu hapa nyumbani. Nilitamani nisikie neno moja kutoka kwako, labda kitu ambacho unaweza kaja kusahihisha kwako wewe kwa muziki hapa nyumbani. Utegemee ladha gani mpya kutoka kwako?
Da, kaka, ladha zinakuja. Ladha zipo nyingi tu. Da, kikubwa support. Kikubwa ni support. Mashabiki wanielewe, lakini ladha zipo nyingi tu kaka. Zinakuja utazisikia.
Okay. Lakini pia kwa blaza pale na kuona Kama jina nakuwa kidogo linatoka toka linakuja.
Yeah, Jison TZ.
Naitwa Jisa.
Okay, Sam TZ, natamani pia nisikie kutoka kwako bana, tutegemee nini sana?
Nani?
Jison TZ. Yeah, vitu vinakuja vizuri. Nafikiri hapo mwanzo mliwahi kunisikia na kuingia hapa japo kuwa nimekuwa mpya, lakini nafikiri kuna wengine wenu ambao ni wengi kabisa wananijua mimi. Kwa hiyo nategemea ile ladha ambayo nilikuja nayo kule itakuwa ni ile ile, japokuwa kutakuwa yani miondoko tofauti tofauti, lakini ladha yangu itakuwa ni ile ile. Yeah. Kama hivyo, yani vitu vinakuja vizuri. Kwa kiufupi support inahitajika sana hapa. Wote ambao mnafuatilia Blaza hapa, ambao mnafuatilia J Pro, nani Sam TZ pale Fisi, hata sisi pia mtu support kama mlivyowasupport ndugu zetu hawa. Yeah.
Okay.
Okay, swali kwa Sam TZ. Ya vipi kwanza unaonaje ujio wa wenzenu kwenye kundi lenu?
Ni utawala mamba sana. Unajua kuni zikiwa nyingi nyingi ndo mnapasha maharage kwa moto. Yeah.
Ya na unahisi hivi ambavyo kundi tena limejaa, unahisi mtafanya makubwa ambayo mliyafanya hapo before?
Wala hata sio kuhisi mzee, ni mapinduzi. Kwa hiyo watu wajipange tu kwa kuona mavyuo
Au si kazi zinakuja nyingi?
nyingi sana mpaka mtasaza eneo kuweka bando tu tukulishe mziki.
Ya. Ya, swali kwa Follow Bugatti Kapolo Matete.
Down hapo.
Ya, tunaelewa kuwa Follow kwenye industry ya muziki ya waga na mikakati yake ya kutoa nyimbo. Ya vipi tutarajia wasanii wapya nao watafuata ile mikakati ya Follow Bugatti au watakuwa na mikakati yao wenyewe ya kutoa kazi?
Kwanza mimi nawapangia kwako, alafu pia mimi na kwangu. Kwa hiyo mimi nina meneja wangu, alafu mimi ndo meneja wao. Kwa hiyo mimi najua napelekwaje, alafu na mimi nawapelekaje, sijui mnaelewa. Kwa hiyo mimi najua.
VibrationTV, burudani masikioni pako.